Ni kwenye kanisa la St Peter's Lorgum ambako mama kaunti Lilian Kamudei, mkewe gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai, aliweza kuhudhuria hafla ya uchangishaji wa fedha kwa ajili ya kununua basi la shule. Aidha, alikaribishwa kwa shangwe na nderemo.
Karibuni, asanteni, tunawapenda kabisa. Asante kwa mchango wenu.
Kwenye hafla hiyo, aidha, mama kaunti aliweza kuandamana na viongozi wengine wakiwemo Generals miongoni mwa viongozi wengine ambao walioandamana naye kwa ajili ya kufanikisha mchango huo. Aidha, mama kaunti aliwashukuru wakazi kwa kuweza kumchagua gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai.
Kwa hivyo, kwa wale wanijua kwa majina, kama kuna wageni, mimi naitwa Lilian Kamudei Ekamais, mbarikiwa mtumishi wa Mungu. Zaidi ya uongozi ambao nimepewa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Amen.
Kwa upande mwingine, aidha, mama kaunti amewasihi Wakristo kuwa Wakristo wa kweli, bali kusiwe ni mchana wanaojifanya Wakristo lakini usiku wamegeuka Ukristo. Aidha, amewasihi viongozi wa kaunti ya Turkana kushikana kwa pamoja ndiko kutakakowezesha kuipeleka kaunti ya Turkana mbele pasipo na masengenyo na miingilio ya masengenyo hapa na pale.
Abunere ayong akuwa lo arenikis. Pearai acha achamit kang, arai achamit kang Ekapolon. Alo apedori ainakin akiyar, ka ainakin akiyakaru, ka ayau katanapa lodwar, eriam ka esi ngesi kanisa eti. Mere kiputo ko kuja. Na ekingaren.
Mimi kama mama Lilian Kamudei Ekamais, mkewe gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai, mara nyingi sisi kama Wakristo hujifanya kuwa Wakristo karibu sana tunapotaka kitu fulani, ama tunajificha katika Ukristo kwa ajili ya kudumisha kitu fulani. Lakini endapo tutakuwa tukishikana kwa pamoja kama Wakristo wa kweli, tutafika mbali. Na hili litatutia tu kushikana kama viongozi wa kaunti ya Turkana kuja kwa pamoja, kazi itakuwa rahisi mno. Na bali mahali ambako kumekuwa mbali zaidi katika kaunti ya Turkana kimaendeleo, tutaafikiana kwa pamoja, bali tusiwe wale wa kukosana hapa na pale. Tunajua mengi, binadamu si malaika asiyekosa, lakini tunajua kwamba makosa kama yapo, sisi tutashirikiana na kujua ambako makosa haya yalitokea. Lakini zaidi ya yote, bado tunawapenda kama viongozi wenu na tunawashukuru sana kwa kuchagua uongozi wa gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai. Pia nami si eti nitamtetea, lakini lazima nifanye kazi kama Mkristo. Ndiposa leo tumerudi katika maeneo haya kwa ajili ya mchango wa kununua basi la shule ya msingi ya St Peter's Lorgum. Ninawashukuru sana wazazi, tuwapeleke watoto shuleni. Tunapoona Turkana watoto wengi wanasoma, ni furaha yetu sisi kama viongozi. Kwa upande mwingine, aidha, mama kaunti ameweza kuwarai wakazi kuwapeleka wanao shuleni kwa ajili ya kuboresha huduma zote. Aidha, amesema kaunti ya Turkana inahitaji wasomi mno ili kuweza kuibadilisha hali ya uchumi na miundo misingi. Aidha, amesema sasa macho yao kama viongozi iko kwa kizazi cha kesho, namna watakavyoboresha huduma katika kaunti ya Turkana. Wamesema kama wao kama viongozi watashikana mikono kwa kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapata karo ya shule ili kusoma pasipo na mahangaisho ya karo. Amesema yeye atashirikiana pamoja na kaunti nzima kwa ujumla. Kwa upande mwingine, aidha, mama kaunti amesema kuwa yuko mbioni kuhakikisha kwamba wanapigana na jinamizi la ujinga na operesheni kubwa kwa yeye kama mkazi wa kaunti ya Turkana na kama mkewe gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai ni kwa ajili ya wanafunzi wapate elimu bora katika shule na namna ya kuweza kujisaidia siku za usoni, kwani Wao kama wazazi wanategemea wanafunzi walio shuleni kama viongozi wa kesho. Amesema kuwa watapigana kuhakikisha kwamba jinamizi la ujinga linapotea kaunti ya Turkana. Uongozi wa kanisa hilo limemshukuru sana gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai, yeye pamoja na mkewe na uongozi mzima wa kaunti ya Turkana kwa kuzidi kuweka mikono makanisani. Aidha, wamemtaja gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai asiyeegemea kanisa lolote wala upande wowote, kwani yeye ni Mkristo wa kweli.
Kwa niaba ya kanisa ya St. Peter's lorgum, mimi ningependa kuwashukuru sisi wote kwa kazi ambayo tumeweza kufanya, na kwa njia ya kipekee ningependa kushukuru Her Excellency First Lady Lilian pamoja na ndugu yangu Jeremiah ambaye ni gavana kwa support ambayo wanapeana kwa kanisa zote, na tunasema Mungu azidi kuwajazie neema na azidi kuwabariki.
Uongozi wa kanisa la St Peter's lorgum aidha limerudisha shukrani za dhati zaidi kwa uongozi wa gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai. Wamesema wao pamoja na viongozi wengine waliojumuika kwa ajili ya siku hii ya mchango wa basi la shule ya msingi ya St Peter's lorgum kwa litawasaidia wanafunzi mno. Amesema baadhi ya wanafunzi hutoka mbali na walazimu kutembea kwa miguu ili kufika shuleni mapema ili kuendelea na vipindi vya darasa. Aidha, umerudisha shukrani na kumtambua gavana wa kaunti ya Turkana kuwa yeye ni gavana mcha Mungu na ni gavana anayestahili kupigiwa mifano zaidi na kumpongeza kwa kazi yake na uongozi wake yeye pamoja na mkewe Lilian Kamudei Ekamais.
Kwa niaba ya kanisa ya St. Peter's lorgum, mimi ningependa kuwashukuru sisi wote kwa kazi ambayo tumeweza kufanya, na kwa njia ya kipekee ningependa kushukuru Her Excellency First Lady Lilian pamoja na ndugu yangu Jeremiah ambaye ni gavana kwa support ambayo wanapeana kwa kanisa zote, na tunasema Mungu azidi kuwajazie neema na azidi kuwabariki.
Baada ya mchango huo kuweza kukamilika, aidha walirudisha shukrani zaidi kwa uongozi wa Jeremiah Lomorukai, gavana wa kaunti ya Turkana, kwa ajili ya kukumbuka mashinani ambako alikokuwa akizunguka kwa ajili ya kura ya kuwapa uongozi. Wamerudisha shukrani hizo na kumtaja mama kaunti kuwa mama mwenye bidii. Silas Rubani, Lorgum.